Okay, leo tutaangalia hii hapa simple exercise ya revolve command. Hapa tumepewa mchoro wetu na tunataka kupata 3D model kama hii hapa. So ni kwamba uzuri wa revolve command ni uta just chora upande mmoja then uta revolve. Ni kwamba kwa hiyo hichi kitu jinsi kinavyoonekana, hii sehemu inayoonekana imeingia kwa ndani ndio hii hapa, alafu iliyotokeza hapa ndio hii hapa, alafu iliyotokeza hapa ndio hii hapa, alafu hii hapa inclined iko ndio hii hapa, alafu akaka sehemu ka juu ndo haka hapo, alafu kupanda juu ndo hapo tunapanda juu, alafu kuingia ndani huko ndo hapo, alafu hii hole ndo iko hapa. So unachokifanya hapa utachora hii object lakini ukiwa kwenye front view. So utakuja hapo utabadilisha view yako, utachora kwenye front view. Then tukiangalia kwenye mchoro wetu hapa ni kwamba tunaweza tukaspecify sisi hii hapo axis kwamba hii hole ya katikati ina diameter ya 20. So it means kwamba kuna radius ya ngapi? Radius ya 10. So kwamba kutokea kwenye axis tutakayoichora ambapo ndo tutafanyia revolve, tunatakiwa kuchora kalaini kamoja au tutaspecify point ambayo itakuwa ni kwenye distance ya 10, then ndo tutaendelea kuchora hivi vitu vingine. Okay. Nadhani pia itakuwa ni rahisi zaidi tukianzia huku chini kwa sababu pia tuna diameter hapa na huku kuna diameter, so tukianzia hapa pia itakuwa rahisi kwamba kutokea hapa hadi hapa itakuwa 10, then kutokea hapo mpaka hapa mwisho itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni kutokea kwenye ile start point mpaka huku mwisho itakuwa ni 160 tukigawanya kwa mbili ili kupata ile radius itakuwa ni 80. Kwa hiyo tutaweka 10, tutaweka 70 kwa sababu 10 nyingine hapa itakuwa tayari iko presented kwenye hii diameter ya 20. So tuanze. Nataka nichore hii kama ndo center line. Hii itakuwa kama center line. Okay? Kwamba kuelekea huko, sorry, nilikuwa sija turn on ortho mode. So to turn on ortho mode ili tuweze kupata accurate lines. So labda hadi hapo, hiyo ndo axis yetu, ile center line. So tutaanza kuchora kwamba kutokea hapa mpaka hapo itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 10. Enter. Then utapandisha juu labda hadi hapo, escape, kwamba hii ndio ile sehemu inayobakia wazi, kwamba nikiwa na maana ipi, kwamba tukitrim, tukiondoa hii hapa line, ni kwamba hapa hadi hapa ni 10. Kwa hiyo hii ndio axis ambayo sisi tutakuja kufanya nini? Tutakuja kurevolve, ambayo inakuwa ni ipi? Hii hapa. Ni kwamba kutokea hapa hadi hapa ni 10, kwa sababu hapa tumeambiwa kuna hole ambayo ina diameter 20. So hapa hadi hapa ni 10. So tumeambiwa tena kwamba kutokea hapa mpaka hapa ni 160 diameter, lakini sisi tunaanzia katikati ambapo kutokea hapa hadi hapa itakuwa ni 80. Sasa tukija tukianzia sisi kwenye axis hii ambayo tumeiname ni 10, kwa hiyo inamaanisha itakuwa kutokea hapa hadi hapa end itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 70. Alafu tutapandisha juu kwa height ya ngapi? Ya 30. Kwa hiyo tutakuja hapo, tutachora line kutokea point hiyo hapo kuelekea huko ambayo itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 70. Enter. Okay, alafu then tutapandisha juu Kwa ngapi? Kwa 30. Enter. Okay. Tuangalie tena hapa kwenye mchoro wetu, ni kwamba tumeambiwa kwamba kutokea hapa hadi inapopatikana hii edge nyingine ni mia ngapi? Ni 100, ambayo actually kutokea hapo hapa hadi hapa inamaanisha itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 50, ambayo kutokea hapa hadi hapa inakuwa ni ngapi? Ni 40. Kutokea kwenye hii point hadi hapa itakuwa 40, lakini kutokea hapa center inakuwa ni 50. Kwa sasa hii 40, halafu kutokea hapa hadi hapa ilikuwa 70. Kwa 70 kutoa 40, kwa inamaanisha hapa ka point ya hapa kuja hadi hapa itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 30, kwamba 70 kutoa hii 40, kwa inabaki 30. So kwa itakuja hivi 30, lakini kupandisha juu tutapandisha kwa ngapi? Kwa 80. So tunakuja hapo tunachora faster kwamba itakuwa ni kutokea hapo kuja huko itakuwa ni 30. Enter, okay. Alafu kupandisha juu tutapandisha pale ni kwa 80. Enter. Alafu kuelekea huko ilikuwa ni 30. Alafu kupandisha juu tena nimeona pale itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 30. Kwanza tu escape ili niwaonyeshe hicho kitu ambacho nakisemea kwamba vile vile kwamba tumekuja huku kwa 30 tukapanda juu kwa 80 ambayo ndio hii hapa, lakini kurudi huku kwa sababu ipo kwenye plane moja, kwa it means kwamba distance hapa ni 30, kwa hapa hapa hadi hapa itakuwa ni 30, kwa nimekuja 30, alafu then hapa tumepandisha kwa ngapi? Kwa 30. Lakini kutokea hapa chini mpaka juu kabisa itakuwa ni ngapi? 270. Kwa hiyo tutachora kwenda juu kwa 200 na ngapi? Kwa 270 ili tuweze kupata hii height yake kabisa ambayo itakuwa 270. So tukija hapa kwenye mchoro wetu, hii line tunaweza tukaifuta kwanza kwa sababu tayari tushapata sehemu ya kuanzia. So tutakuja ku click point hiyo hapo kwamba tutapanda juu kwa 270, 270, enter. Okay, kwa 270. Tukiangalia kwenye mchoro wetu kwamba sawa, tumeshapanda juu kwa 270 ambao ni hapa, lakini hapa ilikuwepo 60 ambao ni diameter. Kwa 60 tukigawanya hapa inakuwa ni 30, lakini 30 kutoa 10 it means kwamba 10 ya hapa katikati tayari tushaitoa, ambayo inamaanisha itabaki ni ngapi? 20. So ka portion ya kutokea hapa hadi hapa itakuwa ni ngapi? 20. Halafu tutashuka chini kwa ngapi? Kwa 40. Okay? So tutafanya hivi, kutokea hapa kwenda ndani tutaenda kwa 20, halafu tutashuka chini kwa 40. Kwanza tu escape ili tuangalie hapa kwenye mchoro wetu, je, ilikuwa inaonekanaje? Ni kwamba hapa kuna kiportion kingine, lakini hicho kiportion kinatuonyesha kwamba kutokea hapo hadi hapo itakuwa ni 100, ambayo 100 tukigawanya kwa mbili inakuwa ni ngapi? Inakuwa 50, lakini hapa kuna 10. So it means kama hapa ni 10, kwa it means inabakia ni 40. 40 na tayari hapa tushatumia 20, kwa hiyo inabakia ngapi? 20. So kutokea hapa hadi hapa na yenyewe itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 20.
So tutakuja ku click hiyo point, tutakuja hapo, tutaelekea huko, lakini itakuwa kwa ngapi? Itakuwa kwa 20. Enter, tuna click. Kabla huja click escape ni kwamba kwenye mchoro wetu ilikuwa inatuonyesha hizi pointi zinaungana, so utaunganisha tu hiyo line. Kwa hivyo itakuwa imekutengenezea hiyo inclined. Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba haka ndo kale kanafasi kanakobaki, ambapo baada ya kuja kurevolve kupitia hii axis ndo unakuja kupata ile object ambayo hapa katikati itakuwa ni hole. So bila kuacha hii hapa, inamaanisha kwamba hiyo itakuwa ni solid object ambayo itakuwa haina hole katikati. So utakachokifanya kabla ya kutumia hiyo revolve command, utatakiwa kwanza kuijoin hiyo object. So uta type simply join, alafu uta select hizo objects. So now object yako iko joined. Sasa hapa ukiangalia hapa hatuna command yoyote ya 3D. So it means hapa kwanza tulikuwa tunafanya kazi ni kwenye drafting in annotation workspace. So tunatakiwa kuswitch kwenda kwenye 3D modeling workspace. So how do we switch? Ni kwamba utakuja hapa kwenye workspace setting, utakuja utabadilisha, utaenda kwenye 3D modeling. Hata kama hauta switch kwenda kwenye 3D modeling, kama unajua command ambayo unaenda kuitumia ni revolve command, so simply ukitype revolve na ukafata zile procedure jinsi zinavyokutaka, utapata the same object vile vile hata ambavyo utakuwa umeswitch kwenye 3D modeling. So ni kwamba ukiswitch kwenye 3D modeling ni hizo command zote utakuwa unaziona hapo moja kwa moja, lakini usipo switch itakulazimu kwamba uwe unazikumbuka zile command kwamba hapa nataka nifanye revolve na inakuaje inakuaje. Kwa hiyo ukiswitch hivi inakuwa ni rahisi zaidi kwa wewe kuweza kufanyaje kuzichagua command, kwa sababu ukiclick tu hapa unaikuta revolve command hiyo hapo, utaiclick, lakini ukiwa kule itakulazimu utype revolve then uendelee kufuata zile procedure kwa ajili ya kufanya revolve. So tutakuja hapa tutaclick revolve. Revolve. Okay, baada ya kuswitch naona imekuwa slow kidogo, but now ina function. So ni kwamba baada ya kuclick revolve, let me click escape kwanza, nirudie tena. Ni kwamba utakuja hapo uta click revolve command. Baada ya hapo ni select object to revolve. So object tunayotaka sisi ku revolve ni ipi? Ni hapa, hiyo hapo. Baada ya kuwa umeiselect uta click enter. Baada ya hapo specify axis start point or define axis. So sisi axis tuliyokuwa tunatakiwa kuifanyia revolve ndo haka sasa hapa katikati ambayo tulispecify kwenye distance ya 10. So nita click hapo mpaka labda maeneo fulani hivi hapo juu kwamba ndo axis yangu ya kurevolve. Halafu je, nataka kurevolve kwa engo ya ngapi? Ambayo hapo tuna revolve ni kwa engo ya 0 ili isitokee na section, au uta revolve kwa 180 au kwa 360. So mi natumia 0, nita click Enter. So ndo nitakuwa nimemaliza kupata object yangu kama jinsi ilivyokuwa kwenye mchoro, but ninaweza nikaiview kwenye southeast isometric like this, then nikabadilisha view zangu kwenda labda kwenye realistic ili niweze kukiona kitu real kinaonekana vipi. So kama unavyoona kwenye mchoro wetu ndo object ambayo tulikuwa tunatakiwa kuichora hii hapo. So tayari tumemaliza kazi yetu, na ukitaka kuiview zaidi tunaweza tukatumia 3D free orbit, then una uwezo wa kuirotate ili uweze kuiona vizuri. Na hii ndo hole ambayo tulikuwa tunaisemea ambayo ina diameter ya 20. So guys, kama bado haujasubscribe kwenye YouTube channel yangu, please subscribe, like, comment, share pia na watu wengine tuweze kujua kuchora pamoja. Kama kuna changamoto yoyote au unahitaji msaada wowote, unaweza ukanicheki kupitia contact ambazo nitazishare hapo chini kwenye description. Asanteni sana na karibuni sana.